Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema linachunguza tukio la mtu mmoja aliyejifanya mganga wa jadi maeneo ya Mji Mwema Kigamboni, aliyewanywesha na kuwalewesha watu 16 wa familia moja dawa inayodhaniwa kuwa ni sumu na kisha kuwaibia simu. Tukio hilo limetokea Februari 18, 2024 majira ya saa 3 usiku wakati mtu huyo alipofika nyumbani kwa familia ya mzee Halisi Amani kwa lengo la kumtibu mke wake Fatma Abdallah mwenye umri wa miaka 52 aliyekuwa anasumbuliwa na tatizo la miguu, ambapo aliwanywesha dawa iliyowalewesha familia nzima wakapoteza fahamu na akawaibia simu tano za mkononi na kuondoka nazo, amesema Kamanda Muliro. Kufuatia tukio hilo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linamtafuta mganga huyo, lakini limemkamata kwa mahojiano mtu mmoja aitwaye Jalali Ali Saidi anayedaiwa kushirikiana na mganga huyo, lakini kwa upande wa wagonjwa walilazwa na kupatiwa matibabu kwenye hospitali ya wilaya ya Kigamboni, na hadi sasa watu 13 kati yao wamesharuhusiwa huku watatu wakiendelea kupata matibabu na hali zao zinaendelea vizuri, amesema Kamanda Muliro. Tukio lingine limetokea tarehe 9 Februari 2024 huko eneo la Tuangoma Mbagala, ambapo mtu mmoja aliyejifanya mganga wa jadi aliwanywesha watu watano dawa zilizowalevya na baadaye kupoteza fahamu na kuwaibia pikipiki namba MC 474, simu tatu za mkononi na shilingi 30,000.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachunguza tukio la mtu mmoja anayedaiwa kujifanya mganga wa jadi kuwanywesha dawa ambazo zinadhaniwa kuwa ni sumu na kusababisha watu zaidi ya 16 kuwa mahututi na kulazwa kwenye hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Tukio hili limetokea tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024 majira ya saa 3 usiku huko maeneo ya Vijibweni Kigamboni, ambapo mtu huyo ambaye amejidai kuwa ni mganga wa jadi alifika nyumbani kwenye familia moja ya mzee Halisi Amani ambaye alikuwa na mke wake ambaye alikuwa ni mgonjwa wa miguu na kujidai kwamba anataka kufanya matibabu. Mtu huyo aliyedaiwa kuwa ni mganga wa jadi aliwanyosha dawa wanafamilia hao ambao baadaye walilewa wakapoteza fahamu na baadaye akawaibia simu zaidi ya tano na kutoweka. Mtuhumiwa mmoja ambaye ana mahusiano na mganga huyu aliyedaiwa kuwa wa jadi amekamatwa kwa mahojiano, lakini jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamtafuta na lazima litamkamata mganga huyu aliyejidai ni wa jadi ambaye aliwanywesha dawa ambazo zinadhaniwa kuwa ni sumu na baadaye watu hao 16 wakapoteza fahamu na akawaibia simu zaidi ya tano. Tukio kama hili pia limetokea tarehe 8 huko maeneo ya Mbagala, eneo la Tuangoma, ambapo mtu mmoja pia aliyejifanya ni mganga wa jadi alikwenda kwenye moja ya familia katika eneo hilo akajifanya anafanya matibabu, lakini baadaye akawapa dawa familia yenye watu watano wakapoteza fahamu na akafanikiwa kuwaibia mmoja wa wanafamilia waliokuwa eneo lile pikipiki yenye namba za usajili namba MC 474 pamoja na simu tatu za mkononi, lakini pia akafanikiwa kuiba shilingi 30,000.
Jeshi la polisi linawatahadharisha wananchi kuhusiana na uwepo wa watu wanaojifanya waganga wa jadi ambao huwalewesha watu na familia zao kwa ujumla na baadaye kuwaibia, ameongeza Kamanda Muliro. Hii ni VOT Media. Lakini ili uwe dereva mahiri, hakikisha unaonana na Nyota Driving School ambao wao wapo Mkuyuni. Ukifika pale utajifunza kuendesha pikipiki, magari makubwa, magari madogo, magari ya viongozi VIP na magari ya mizigo. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf na hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni. Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.